Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinafikia vyombo vyetu vya habari ni kwamba mapigano yameweza kuzuka kati ya kabila la Wakalenjin na kabila la Waluo katika mpaka wa Kisumu na Kericho, huku wavamizi wakivizia eneo hilo usiku na kuweza kuteketeza nyumba kwenye mpaka wa Sondu huko eneo la Nyakach. Kulingana na chanzo chetu cha kuaminika cha habari, shambulio hilo lilitokea jana usiku na kuanasa ukoo za Jomo, Kasaye na Agoro huko Nyakach, kaunti ya Kisumu. Nyumba zimeweza kuchomwa kama unavyotazama kwenye skrini yako, na kulikuwa na ripoti za majeruhi na vifo. Wito umeweza kutolewa ili kuongeza usalama katika eneo hilo, na tukio hili sasa ni mwendelezo wa yale yaliyotokea wiki chache zilizopita hadi serikali Kindiki ikalazimika kuingilia kati na kusuluhisha makabila yanayopigana kutokana na mapigano ya kikabila yanayoendelea. Chanzo hicho kilieleza hamu ya seneta wa Kisumu Profesa Ojienda Tom kushughulikia mizozo ya mpaka na rais. Tukio hili si la kwanza kutokea kwa mapigano kwenye mpaka wa Sondu. Nikiweza kupitia taarifa hiyo iliyotujuza kupitia mtandao wa Twitter inayofahamika kama Voice of Langata tarehe 20 Agosti, yesterday Nyakach was invaded. Our Jimo, Kasaya and Agoro clans was caught unaware on border skirmishes. Houses were torched, people maimed and killed. The security agencies needs to be beefed. The camp at Ndori is overflowing. Where is PS Ray Amolo? Hata hivyo, matukio kama hayo si ya kwanza, yameweza pia kufanyika katika wakati wa maandamano ya Azimio yaliyosababisha hasara na kusababisha waziri wa mambo ya ndani Bwana Kithure Kindiki kuzuru na kupunguza mvutano kwenye mpaka unaogawanya Kisumu na Kericho kati ya kabila la Wajaluo na kabila la Wakalenjin. Letu kama Simulizi Media ni kuwataka makabila haya mawili kuweza kukuza amani na undugu katika taifa hili ama katika kaunti hizo mbili na kabila hizo mbili za Luo na Wakalenjin. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kwa utendeti.